Kuwasemea. Sasa wewe kama wewe mwalimu mkuu wa shule ya msingi umepewa nafasi hiyo, umeteuliwa kwamba wewe ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi A au pale Nderema shule ya msingi ndio mwalimu mkuu. Walimu mnisikilizaje hapa? Walimu wakuu mlioko hapa na walimu wasaidizi na walimu wengine wawakilishi. Unakuwa mwalimu unapewa nafasi ya kuwa kusemea wengine, lakini mwenyewe hujui kujisimamia. Ipo hiyo. Unategemea tufanye nini? Unategemea mikakati ambayo tumeiandaa ndugu zangu itafanikiwa? Serikali itatoa mikakati, itatunga makanuni, lakini hakuna kitu kitakachofanyika kule, kwa sababu mwalimu mkuu aliyechaguliwa, aliyoteuliwa ama mkuu wa shule hajisimamii mwenyewe, hajitambui mwenyewe, hawezi kutambua kusimamia wengine. Sasa akikuta mwalimu mmoja mle ndani. Sasa walimu ndugu zangu ninawaambia, siku hizi walimu wetu wengi ana degree. Ukikuta mwalimu amekuja ana IQ kubwa, ana uwezo mpana wa kuona mambo. Mwalimu yule mkuu akiwa hana uwezo yeye, mwalimu na yule mwalimu wa kawaida ana uwezo. Akisema kwenye mkutano anajenga hoja kwenye vikao vya shule, hey, huyu mwalimu shida. Huyu bana, huyu hapana, huyu mpinzani, mpinzani wa nini? Acha akuchambue hapo. Mimi nasema hivyo. Afisa elimu sekondari nakwambia, afisa elimu msingi nakwambia. Mkurugenzi wangu unisikie hayo. Kama mwalimu mkuu hana uwezo, toa.